Habari na tunaelezwa kwamba wananchi wa kijiji cha Bwenda namba 9 kata ya Katente wilaya ya Bukombe mkoani Geita wamemtaka mbunge wao Dotto Biteko akiwa bungeni apigania swala la njaa na ukosefu wa dawa kwenye hospitali ili kuwanusuru wananchi wanaopoteza maisha kwa kukosa huduma. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na wananchi wa kijiji cha Bwenda namba 9 kata ya Katente wilaya Bukombe mkoani Geita kwenye mkutano wa hadhara ulioandaliwa na mbunge wa jimbo hilo Dotto Biteko ukiwa na lengo la kusikiliza kero zao.
Masuala ya madawa hospitali hakuna hata ile paracetamol. Lakini serikali tunapoisikiliza inasema hela zipo. Hata wewe hapo umesema hela zipo. Hizi dawa zitanunuliwa wakati tumebaki 10 au mpaka tubaki wawili. Tatizo wawili walipata hospitali hii. Inawezekana hata wewe ulikuja kunifariji mheshimiwa. Nimehangaika na mgonjwa mpaka akafa mikononi mwangu, nimekosa tiba. Tena wewe ni rafiki yako. Wewe ndio mdogo wangu, tulikuja tukalala pamoja, lakini kero iliyokuleta ni hiyo hiyo. Tiba haipo ndugu yangu. Naomba ukirudi bungeni upiganie swala la njaa, upiganie swala la madawa. Kusema zimetengwa ziko mifukoni mwenu mheshimiwa, sisi Watanzania hatuamini mpaka tuone kwa macho yetu.
Hizi dawa ambazo zimekosekana katika hospitali ya wilaya ambayo imo mikononi mwako, mikononi mwa serikali, ambao wanaoihudumia ni watu wanaofika mbali nchi za nje. Je, na hao wenye maduka madogo madogo ambao wengine hata Mwanza hawapajui, Dar es Salaam hawapajui, je, hizi dawa wanazipata wapi ambapo wewe mbunge haufiki?
Sehemu zingine tunapata huduma wazee wasipojiweza, lakini sisi hapa sijaona. Kwa nini?
Akijibu malalamiko hayo, mbunge wa jimbo la Bukombe Dotto Biteko amesema upatikanaji wa dawa kwenye zahanati, vituo vya afya na hospitali hutegemea wingi wa vituo hivyo vya kutolea huduma za afya, na kwamba serikali imedhamiria kuondoa tatizo hilo kwa kuwajengea vituo vingi ili kusiwepo na kero hiyo.
Ili upate dawa, kigezo kinachoamua wewe upewe dawa nyingi ni idadi ya vituo vya afya na zahanati. Kwa kulijua hilo, ndio maana tumeanza ujenzi wa vituo vya afya na zahanati ili upatikanaji wa dawa wilaya ya Bukombe, upatikanaji wa dawa wilaya ya Bukombe uwe wa uhakika.
Kutoka hapa mkoani Geita, Victor Balieti, Channel 10.